Ukisikia mwali kakimbia na jungu la pilau ndo hii sasa. Mwali kakimbia na jungu la pilau. Jamani, nikiwa na umbea mimi nasikia raha, mwili unanisisimka, vipele vya raha vinanitoka mwilini. Jamani, huu ni umbea wa moto na ni mkubwa. Acheni kazi zote nisikilizeni na hutubia taifa. Dada yenu jamani, dada yenu kachumbiwa juzi, kama sio weekend iliyoisha hii, kachumbiwa. Barua kashatolewa, barua ya posa, kashachumbiwa, kataka mahari ya milioni 30 za Kitanzania. Bwana harusi ametoa milioni 15, bado milioni 15. Na mkumbuke kwamba kaka bwana harusi anahama timu. Bwana harusi anaenda zake huko timu nyingine msimu huu ukiisha. Kilichokuwepo, bwana harusi anataka kuoa haraka aondoke na mke wake Uarabuni, sio Tanzania. Sasa tumuombee dada yetu, anataka kuolewa kabla ya Ramadhani. Tamko limetoka, anataka kuolewa kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, yani kesho kutwa. Mnanielewa? Are you understanding my guys people? Anataka kuolewa kabla ya Ramadhani. So taratibu zote zinaendelea sasa hivi. Najua utashtuka dada, nimejuaje? Mimi ndo naitwa Juma. Juma mambo yote. By the way, nimefurahi. Hongera sana dada yangu, ukawe mke bora, utulie, umzalie watoto. Sasa yule aliyozalishwa
Hiyo ndo story ambayo ina make headline sasa hivi katika mitandao ya kijamii baada ya Juma Lokole kutupa umbea kuwa dada yetu bwana Hamisa Mobetto anakaribia kufunga ndoa na mchumba wake, ambao picha nyingi ambazo zilikuwa zina trend sasa hivi hivi karibuni ambazo zikimuonesha Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki. Sasa leo hii Juma Lokole anaweza kutuambia kuwa kabla ya Ramadhani kitu ambacho kinaendelea kwa Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki ni ndoa, na mahali ambayo Hamisa Mobetto alikuwa anahitaji ni milioni 30. Sasa Aziz Ki ameweza kulipa mahali ya milioni 15. Kitu ambacho kinajiri sasa hivi na Watanzania wengi wanakisubiri ni ndoa kati ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki. Sasa nikurudishe nyuma kidogo kabla sijakusomea ujumbe ambao Juma Lokole ameuandika kwa Hamisa Mobetto. Tunafahamu kuwa penzi la Aziz Ki na Hamisa Mobetto lilikuwa linasemekana kwamba lilianza baada ya Aziz Ki kutaka kutoka klabu ya Yanga na viongozi wa Yanga walikuwa hawahitaji Aziz Ki atoke, ndo Hamisa Mobetto akawa amekaribishwa na kupewa ukaribu na Aziz Ki ili amshawishi Aziz Ki asitoke. Sasa Aziz Ki baada ya msimu huu kuisha, inadaiwa kwamba anaondoka Bongo na anaenda kucheza soka la Uarabuni. Sasa kabla hajaondoka Bongo, anataka kuondoka na Hamisa Mobetto huku wakiwa wamefunga ndoa. Hatimaye bwana Hamisa Mobetto ameweza Mungu kumbariki kupata ndoa. Sasa kitu ambacho Juma Lokole ameweza kukiandika kwa Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto ni hiki hapa. Ila kabla sijakusomea, usisahau kusubscribe, kutufollow katika mitandao yetu yote ya kijamii kama Bongo East, kuwa wa kwanza kupata update ya vile vyote ambavyo vinajiri katika mitandao ya kijamii katika masuala mazima ya kiburudani entertainment. Nami niko hapa kukufikishia Ramiri. Juma Lokole ameweza kuandika, dada anaolewa kashatolewa mahari na kichwa kitenesi, yani milioni 15 bado milioni 15 watalipana ndani ya ndoa. Si mnajua kichwa kitenesi msimu huu ukiisha anaondoka anaenda Umangani kupata kazi. Anataka kuoa kabla ya Ramadhani mwezi huu, apikiwe iftari na mke wake. Sasa kule kazini kwake kumbe walimpa kazi dada kuwa aende kumlahai ili asikubali kuondoka nchini kusudi amwage wino pale pale. Matokeo yake kaka kanogewa. Je, dada yetu ataweza maisha ya ndoa? Maana akiolewa lazima akaishi umangani na mumewe. Itakuwaje sasa? Ndoa hizi za kuishi mbali na mume zina mambo mengi. Tumuombee Mungu Kwa kweli nimefurahi kusikia dada anaolewa, basi mtaniita mnafiki. Hicho ndo kitu ambacho Juma Lokole ameandika kutokana na the way ambavyo amesikia tetesi za chini chini kwamba Hamisa Mobetto anafunga ndoa na Aziz Ki, na tena ndani ya mwezi huu wa pili kabla ya Ramadhani, na mahali ya Hamisa Mobetto ambayo anaolewa nayo ni milioni 30. Haya, wewe hapo ambaye unanisikiliza sasa hivi na kunitazama, mtoto wa kike ama mtoto wa kiume, je, unaweza kumuoa mwanamke wa kibongo sasa hivi kwa milioni 30, ama kuna mwanamke ambaye anaweza kuolewa sasa hivi Tanzania kwa milioni 30? Kama wewe ndo mwanamke ambaye unaweza kuolewa kwa milioni 30, ama wewe ni mwanaume ambaye unaweza kumuoa mwanamke kwa milioni 30, unaweza ukashusha comment yako hapo chini, mimi nita show love na wewe kama mwanafamilia wa Bongo East. Kitu ambacho kinaendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii ni story ya ndoa ya Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki. Wengi tunafahamu kwamba Hamisa Mobetto bwana alienda pale kama ambavyo Juma Lokole ameweza kutufahamisha na kutujulisha kwamba alienda pale kwa lengo la kazi moja tu, kumshawishi Aziz Ki anabaki hapa hapa Tanzania, atoki kwenda nje ya Tanzania na atoki kwenda kuchezea timu nyingine zaidi ya Young Africans. Sasa kitu ambacho kimeendelea bwana, Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki penzi limenoga, wameamua kukubaliana na kuwa pamoja na kuweza kufunga ndoa ambayo inakaribia kufanyika kabla ya mwezi wa Ramadhani. Na baada ya msimu huu ukiisha za ndani kabisa, Aziz Ki bwana hatuko naye tena Tanzania, kwamba ashapata timu nje ya mipaka ya Tanzania, tena ni Uarabuni. Sasa Hamisa Mobetto kama ndoa Mungu akibariki inshallah ikitimia, Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto wanatoka nje ya Tanzania. Hamisa Mobetto anaanza kuanzisha maisha yake mapya ya ndoa huko nje ya Tanzania katika timu ambayo Aziz Ki ataenda kuchezea. Sasa una nini la kumwambia Hamisa Mobetto baada ya kutolewa mahari ambapo inasemekana na Aziz Ki? Nini cha kumshauri Hamisa Mobetto katika maisha yake mapya ambayo ataanza kwenda kuishi ya ndoa? Wengi tunafahamu Hamisa Mobetto ni mwanamke mzuri sana. Ukizungumzia wanawake wazuri hapa Tanzania hauwezi ukamwacha Hamisa Mobetto, ni mrembo mzuri sana na ashadeti na watu wengi sana maarufu. Wengi wakasema kwamba Hamisa Mobetto ni mtu ambaye anadeti tu na wanaume wa maarufu. Sasa hivi ameweza kudeti na mwanaume maarufu, ameweza kumshawishi na kumvutia mpaka kufikia kufunga ndoa. Na swala la kuzaa, naona swala la kuzaa amelikataa kwa sababu ashazaa sana na watu maarufu, lakini hamna ambacho faida ambao amepata zaidi ya tu ya kukaa na kulea mtoto. Yeye ambacho amekidai sasa hivi ni ndoa. Sasa tutegemee ndoa mpya 2025 ya Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto. Tanzania kuna mambo sana. Wengi wanasema kwamba Tanzania kuna wanawake wazuri. Hata wachezaji wengi wakija hapa Tanzania wanakwambia kuwa Tanzania ni nchi ambayo imebarikiwa wanawake wazuri, na tunaona kama hivyo akina Aziz Ki, tulimuona naye Mayele naye aliweza kuja hapa Tanzania akakabidhiwa mrembo. Leo hii tunamuona Aziz Ki amefikia kabisa anataka kuoa, na Morrison tunamuona hataki kabisa kurudi kwao, anataka hadi tumpe uraia wa Tanzania. Unaweza kushusha comment yako hapo chini, sita show love na wewe, ila kama bado hujasubscribe basi subscribe akaunti zetu zote za mitandao ya kijamii kama Bongo East ili uwe wa kwanza kupata update ya mambo yote ambayo yanajiri ya entertainment story. Nami niko hapa kukufikishia. Langu jina Ramili, thank you, tukutane katika another story.